Okay.
Tafuta tu muokoe.
Ngoja, ngoja, tulia, tulia, tulia. Tulia. Pole, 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 pole. Jessica, ni Jessica, si ndio? Good afternoon and good evening from wherever you're watching from. It's your man Suleiman. Today we are here, we are very glad that our one of us aliokolewa because this is the body that Ikenga was using, but the Lord alisaidia through your prayers and our prayers, na pia Mungu akaingilia kati zaidi na zaidi. Ndio maana yake tuko na msichana wetu. By the way, she's very young na before aongee, there's something that tumeface today and maybe it's because of your protection ya maombi. By the way, tumekimbizwa na wezi. Mpaka my sister anashindwa, kwani sisi ndio wachawi eh? Najua alikuwa anashtuka but the hao wezi walikuwa na target the nini, ndio maana kuna wasiwasi hivi and she's almost crying. Do not cry by the way. You've got a very loving family now we are here to ensure that they know you, si ndio? Hukuwa unatumika si wewe Ikenga, lakini ulikuwa unatumika vibaya, hukuwa unatumika vizuri. So my good people, it's high time that I introduce to you this lady by the name, atuambie jina juu mimi sijui jina. Sitaki kumuita Ikenga, hizo spirit zirudi because ziliisha. Ikenga ameenda akienda kiendanga. So my good person, you can tell our family who you are.
Hi, my name is Jamike.
Yes, my good people, I know mjasikia venye amesema. Amesema, "Hi, my name is Jamike." Ni vile anaogopa, it's because of what she has been passing through. Na it's good I tell her now to upgrade hiyo sauti kidogo. So Jamike, kindly usiogope. Sisi ni watu wa Mungu, tunapenda God sana and that's why tulikuokoa mahali tulikuokoa from. Si sawa? Yes, your body was being used kumaliza watoto, kutoa makafara, kila kitu. Hata sometimes kunalala na watu, wazazi wa watu, unawapea wet dreams nini nini. You are here. Najua uamini, your body was being used but because Mungu alikuokoa, so furahia na waambie watu that wewe si Ikenga na utuambie background, but kitu ya kwanza wasalimie na raha na furaha kwa sababu Mungu amekusaidia. Uongeze sauti.
Sana wasalimia tena.
Wasalimie.
Hi.
Kumbe ni mpole. Ukiwa kwa hiyo body ya nani ulikuwa mkali. Kwanza the most. Wanasemaje Ikenga? Ikenga ulikuwa unacheka design fulani. Sasa wewe ni mpole but you never know. It's only that because you are being used. Sawa. Now it's your chance. Wasalimie, niwaambie ni nani, waitwa nani?
Naitwa Jamike. Nimetoka Mombasa Coast.
Kwenu ni Coast.
Eh,
Coast. Hata uwezi. Wewe unajua mahali ulilala jana?
Alisema naitwa Sali.
Alisema anaitwa Sali. Huyu anaitwa Sali. Najua hata mimi ulisikia tu jina jana. Ushaniona mahali? It's first time, si ndio? Hata Sali hujai muona. Yes, so we were the people who came through to help you. So umeitwa Jamike. Jamike, Jamike, Jamike iko Mombasa. Ama uko na relative mo Nigeria mahali?
Babangu ni Mnigeria.
Na baba ni Mnigeria.
Mamangu ndo huko, alafu alikosana na mama alikosananga na dad tukiwa wadogo.
Ongeza sauti kidogo juu ni kama husikiki. Ama cameraman unasikia?
Nasema babangu ndo Mnigeria. But
Karibia karibia kidogo bro juu.
mi nimelelewa huku Kenya juu tukiwa wadogo babangu na mamangu walikosana.
Mama na baba walikosana. Unajua mahali wako kweli?
Mamangu alituacha kwa shosho.
Kwa shosho.
Eh,
We, hiyo maisha yote umeishi kwa shosho.
eh.
We. Na shosho yako anafanya kazi gani?
Analishanga nyoka ingine.
Yeah?
Ndio.
Hebu rudia wasikie.
Anakuwa tu na nyoka, analea nyoka ingine kubwa, anasema ni mtoto wake.
Shosho yako analea nyoka. Na anasema ni?
Mtoto wake.
Shindwe katika jina la Yesu. Na inabidi tuende sasa. Na ama ni hii tumekuwa tukiona kuna shosho wa Mijikenda. Ni huyo shosho.
Shosho yangu ni Mijikenda but sijui mi sijui umeona wapi, mi sijaona.
Hiyo nyoka tuliona ni kubwa hivi.
Lakini tuliona kwa mtandao. Eh, ni kubwa hivi.
Yake pia ni kubwa.
Eh.
Eh. Sasa hakuna kazi anaendanga, hiyo ndo ana take care hiyo.
Eh. Na sasa anatoa wapi doo ya kulisha nyoka? Ama nyoka inakula nini?
Si nyoka inampea pesa.
Oh, nyoka inamwangushia pesa mahali yako.
Ni nyoka ya pesa.
Nyoka ya pesa.
Mi nilisikia akisema hivyo, mi sijui.
Na sasa okay, ulijipata aje kwa hii situation ya kutumika? Because kuna zile signs ungeona before, unafaa tueleze how did it happen that ukawa into this cult ya kutumika na Ikenga?
Chenye nakumbuka ya mwisho nikiwa kwa shosho huko Mombasa, alikuwa anajaribu kuniambia ni inherit hizo vitu anafanya, na vile nilikataa, sijui saa kutoka hapo, sijui vile niko hapa hivi na niko na mtoto mmoja.
Kuna mtoi mmoja na uko na bwana?
Eh. Ah.
Una bwana. Then mtoi ulipata ukiwa shule ama ulidanganywa bado na watu wengine?
Nikishamaliza tu hapo hivyo nikapata mtoto.
We. Sasa hebu nikuulize, ulikuwa unataka kuwa against? Usiogope, hakuna kitu hapa. The Lord is with us. The Lord is with us na tuko na security ya kutosha. Si sawa? As long as tuko hapa, mimi cameraman, we are doing everything good. Si sawa? Na nikuulize, wewe ndio ulikuwa unakataa kuinherit, then shosho akakasirika, then what happened? Mpaka ukajipata huko, ama ulikuwa una fly?
I don't remember. Sasa sijui nafanya nini huku
Usilie, usilie. Eh, usilie.
na mtoto wangu.
Usilie. Sasa unajua mimi naogopa kukumbatia because I'm not allowed. But the Lord is with your kid na najua ako sawa, lazima tutamtafuta. Si sawa? Mtoto wako tutakutafutia venye Mungu alikutafuta akakuokoa, usilie, si sawa? Eh, usilie, usilie. You'll be good, you'll be good. Huwezi inherit uchawi kutoka kwa shosho yako ambaye analea nyoka, haiwezi. Utaki, si ndio? Na mbona unaogopa hiyo nyoka? What happened?
Mi sitaki nyoka.
Hutaki nyoka, unaogopa nyoka. Lakini kuna vitu imefanyia wanakijiji huko zenye hatujui. Juu huwezi kuwa unaogopa bure.
Tu huko watu wanakufanga tu bure. Na anyone who comes across the snake.
Anakufa. Anyone who comes across the snake anakufa. Hiyo ni kazi ya shosho yako.
But sisi shosho alisema sisi haiwezi tufanya kitu, but saa alafu huko pia watu wanagonjeka tu vitu hazieleweki, wanakufa.
Ah. So I think kuna uwezekano, my good people, that the shosho ndiye alitupia the daughter here, the granddaughter, si ndio? Alimtupia ile spirit yeye aende ateseke huko because alikatazwa. Eh, ama ndo alikataa? Oh, yeye ndiye alikataa kujoin hiyo cult.
Nilikataa.
But now today we are happy that she doesn't want mambo na snake anywhere her, na anasema that those people come across the snake wanakufa, na kuna watu pia wanatupiwa ugonjwa na huyo shosho, of which si magonjwa za kawaida. Then analia that mtoto wake ni msichana na hajui kuongea, yaani ni mdogo bado. Hey, Jesus Christ. We are here to help her na we must find the daughter, mtoto wake, in the mighty name of Jesus. So my good people, today we had a challenge whereby tumekuwa tukikimbizwa na wezi all because maybe ni shosho yake ametutumia watu kama hao, because vitu zingine si za kawaida, kama ni aje?
Na rafiki yangu mwenye aliniambia nisikubali hizo vitu. Alishakuwa mwendawazimu, shosho alimgeuza mwendawazimu, sijui alienda wapi. Tumtafute tumuokoe.
Okay. Ngoja, ngoja, tulia, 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 tulia. Eh, pole, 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 pole. Jessica, ni Jessica, si ndio? Pole. Umesema rafiki yako alifanya nini?
Mwenye alinikataza shosho akamsikia akiniambia nisikubali hizo vitu. Akakuanga mwendawazimu na sijui mahali alienda.
Jesus Christ. Tutafind. The first mission hapa ni kufind your daughter na the second ni kwenda kusaidia huo wazimu. Si ni sawa?
Yeye ndiye alisikia siri that tunaenda kupewa inheritance. But akafanywa wazimu juu alisikia siri. My good people, let's pray for our daughter. Naitwa Jessica.
Jamika.
Jemika. I'm sorry. Jemika. Jemika needs a lot of prayers. You join us kwa kumwombea. Na sasa home in short ni Mombasa, ndio? We need to find a way. We need to find a way to go to your home place to find mtoto wake. Ama ni aje, camera person? So my good person, stay focused na hii injili litasaidia mtoto wako na isaidia rafiki yako ambaye ni wazimu. Na shosho wako kama analea nyoka, lazima tutamshinda katika jina la Yesu. Si ni sawa? So juu hiyo story, it's good that you've seen my family, now we can meet. Now tukuachi, tutafanya na wewe mission mpaka tupate mtoto wako, si sawa? Cameraman, it's high time now we go. At least aona atakula nini, hata kama tutajikaza, usiogope. We go this way. Si ndio?
Watu hatutawapata.
Hao washaenda, hao wezi washaenda. Usiogope. Lakini hata mimi ni mwanaume naweza kutetea.